Wanacheza dhidi ya Madagascar. Mechi ya kwanza tulipata kuona Tanzania wakitoa mchezo mgumu kweli kweli kwa Kongo kule Kongo. Leo wanarudi nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa bwana hapo utakuwa ni mchezo namna gani kwa Taifa Stars, hasa ukizingatia mechi ya kwanza wamefanya vizuri?
Hussein.
Tutegemee kuona mwendelezo mzuri kwa Taifa Stars kuelekea mechi dhidi ya Madagascar hapo baadaye.
Obviously mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mechi ambazo ni za competition. Madagascar ni timu ambayo ni nzuri, imeungwa na wachezaji wengi ambao wanatokea nje, wanacheza ligi za nje ya Madagascar, na wachezaji ambao wamezoea mechi za upinzani, wamezoea kucheza kwenye ligi ngumu, pia wamekulia kwenye mazingira mazuri ya kisoka. Kwa Tanzania mechi iliyopita dhidi ya Kongo tumeonyesha game ya ugumu kiasi chake, tumefanikiwa kutoa draw japokuwa uwezo wa kushinda ulikuwepo, lakini mwalimu ameona makosa aliyofanyika na anajua nini cha kurekebisha kwenda kwenye mechi hii ya pili ambayo inapigwa hivi leo. Kuna ongezeko la mtu kama Samatta ambaye mechi iliyopita hakuwepo. Anaweza akawa chachu kubwa sana ushindi kwenye mechi ya leo, japokuwa kwenye timu ya taifa Samatta amekuwa hana consistency nzuri ya performance. Amekuwa mchezaji ambaye ni panda na kushuka kwenye viwango vya timu ya taifa. Lakini kama leo ameamka vizuri, basi kuna uwezekano akawa na game nzuri. Kama mwalimu Kim Poulsen atapanga system nzuri ambayo itaenda kuifanya timu kuwa na flow nzuri, kuna uwezekano wa kupata matokeo. Ukimweka Samatta kwenye central striking, pembeni una Msuva, na kwenye wing nyingine unaweza ukaweka wing yote hata ambaye ana kasi kuendana sawa na Msuva na Samatta, basi timu inaweza kuwa na flow nzuri ya kupata matokeo mazuri. Nafikiri ni tunachotarajia kiona kikubwa ni nini mwalimu ameandaa na nini timu itadeliver kutokana na maelekezo ya mwalimu.
Asante. Na Nathan, nina swali kwako kidogo. Tumeangalia mchezo uliopita dhidi ya DRC Congo. Tanzania waliweza kuonyesha mchezo mzuri na baadhi ya watu kufikia kusema kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania wanapoona labda Mbwana Samatta anakosekana kwenye timu wanakuwa wanajituma sana. Je, unahisi leo huenda kwa vyovyote vile mechi dhidi ya Madagascar kocha Kim Poulsen huenda akamtumia Mbwana Samatta? Ni kwa namna gani faida au hasara ya kumtumia Mbwana Samatta inaweza kuonekana katika mchezo wa leo dhidi ya Madagascar?
Hasara mi siwezi kuona hapo, hayo ni mawazo tu ya watu fulani, lakini impact ya Samatta ni mchezaji kwanza mwenye profile kubwa, uwepo wake unaweza ukapunguza stress na ule mawazo kwa wachezaji wengine kwamba tuna mtu pale mbele ambao ni captain pia, lakini ukiangalia hata profile yake, hata Madagascar wenyewe wanamjua, amekwisha cheza Champions League, amekwisha kushiriki michezo ya Europa, ametoka huko Uturuki, ni mchezaji mwenye profile kubwa.
Ndio.
Kwa na mchezaji kama ule analeta kwanza nguvu kwenye timu. Mfano mzuri tu ukiangalia timu ya Gabon wana Aubameyang pale, wanapata matokeo mazuri na juzi wametoa sare na Misri, ni kutokana ile kuwepo na key player katika kikosi inasaidia sana confidence ya wachezaji wengine, lakini pia mnaleta attention kwa wapinzani kwamba wakae tayari kuna mtu hatari sana.
Ndio.
Kwa mimi sioni hasara ya Samatta kuja pale, lakini ni maneno tu ya watu, lakini Samatta anaweza akaanza au asianze kutokana na mbinu za mwalimu leo.
Wota, swali langu kwako litakuwa dogo. Tumeona kwa jinsi kundi lilivyokuwa kabla ya mechi ya kwanza, watu wengi walikuwa hawaipatii nafasi Tanzania kuweza kufanya vizuri katika kundi hili, lakini baada ya mechi ya sare dhidi ya DR Congo, watu wengi huenda wameona kama kuna matumaini kwa Tanzania kuweza kufanya vizuri katika michuano hii.
Ndio.
Approach ambayo timu ya taifa Tanzania ambao leo wao wanabidi waingie nao kwa face Madagascar, ambao tunafahamu jana baada ya mechi dhidi kati ya Benin na DR Congo tayari kundi limeendelea kuwa gumu, tayari Madagascar ndiyo anabaki timu pekee ambayo haina point, na leo kwa vyovyote vile huenda wakaingia na ile hali ya kutafuta point. Unahisi Tanzania inabidi waingie na hali gani kuelekea mechi dhidi ya Madagascar?
Well, jana nimsikia Kimposo alisema kwamba hii ndo, yani sasa hivi ndo wanaenda kuanza mashindano rasmi, kwa kwamba mechi yao ya leo ya nyumbani wanaenda kuanza mashindano. Why? Cause mechi iliyopita kwa mechi ya ugenini, kupata sare ugenini ilikuwa ni kitu kizuri sana, na pia kilikuwa kitu kibaya kwa wao DRC Congo, na pia hawakutegemea kama kupata sare.
Ndio.
Why? Cause kulipoenda kule Kim alienda kwa nia ya kudefense zaidi. Umeona, maana hata ukiangalia hata wachezaji wote ambao walianza hakukuwa na natural striker yoyote.
Ndio.
Alikuwa ni Samuel Msuva ambaye ni false nine, pia alikuwa hata ana stand kwa ajili ya counter attacks. Eneo la midfield aliweka double pivot, alianza Novatus Dismas pamoja na Faisal, mbele akacheza Mzamiru. Wote hawa wanajua zaidi ku defense Kasolo Faisal Suki hivyo. Lakini pia ukiangalia kwamba ilikuwa ni mechi ambayo waliochotaji wao ni point moja au wasipoteze, wakafanikiwa. Kazi ilikuwa nayo leo sasa ni kuhakikisha kwamba wanacheza na Benin, si ndivyo? Ambaye Benin ambaye anacheza na Benin, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Ambaye ndiye anaongoza kundi, ana points 4, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Madagascar ana point 0, Tanzania na Congo, Congo ana point 2, Tanzania ana point 1. Bado kundi ni gumu sana, lakini pia ni gumu zaidi kwetu sisi, japokuwa sare ya jana pia imetuia kama kuna urahisi, kwa sababu kama jana Kongo angeshinda, maanake gap lingezidi kwa kubwa baina yetu sisi na wengine.
Na wengine ya.
Kwa hiyo mechi sio mechi rahisi.
Sisi ndio tupo zaidi kwenye pressure kwa sababu Benin wanajua mechi yao walivyokuwa away, si ndio hivyo? Walivyokuwa nyumbani walipata ushindi, si ndio hivyo?
Ndio.
Taifa Stars mechi yao walivyokuwa ugenini wao walipata sare. Kwa hiyo wana kitu cha kujivunia. Lakini ni game nyingine tofauti tofauti kabisa. Uwepo Mbwana Samatta naamini kwamba unaenda kuwa impact kubwa zaidi kwa uwanjani. Why? Cause Mbwana Samatta kipo uwanjani tayari ni alarm kwa mabenki bega timu pinzani wajue kwamba okay fine, kwamba hii timu ina Samatta. Kwa hiyo kuna haja Samatta kumpa mchezaji pekee ambaye mtu labda sema kabisa mtu mmoja kwa maana katika namba wachezaji wa Benin mmoja atakuwa na kazi ya kumguide zaidi Samatta kuliko wachezaji wengine uwanjani. Kwa hiyo ana impact kubwa sana kwa leo, na kama ataanza atakuwa mchezaji mwenye impact kubwa sana uwanjani. Unajua Samatta kupaka uwanjani sio lazima afunge wala atoe assist, hapana, tu akiwa uwanjani tu inatosha.
Nathan, unahisi?
Na bwana Sylvester, na mechi ya leo haina mashabiki eh?
Naam. Ndio mechi.
Na ujue sisi wa Tanzania ni wazee wa hamasa. Sasa bwana Hussein, uone kama kukosekana kwa mashabiki leo kinaenda kuleta impact gani katika mchezo wa leo?
Ya.
Kukosekana kwa mashabiki, kinacho offer kubwa mashabiki kuwepo nafikiri ni hamasa kama ulivyotanabaisha, kushangilia kuna wa motivate sana wachezaji kwenye kufanya vizuri, lakini sioni impact yoyote mashabiki kutokuwa na kuathiri viwango vya wachezaji, kwa sababu mpira ni kazi yao na mechi ni ya timu ya taifa, ni national team. Lazima uliweke taifa kwenye moyo wako, ucheze kwa effort. Si lazima mtu aje kusukuma nyuma wewe kuonyesha effort yako uwanjani. Unatakiwa uwe nayo mwenyewe kutoka ndani ya moyo na kwenye mwili wako mzima. Kupambania taifa ni jambo ambalo ni profile kubwa sana kwa professional players. Hakuna hitaji ya shabiki yote kukumoku wewe kufanya vizuri kwenye timu ya taifa. Maana mzazi akifanya vizuri timu ya taifa, kwanza anajiongezea statistics zake nzuri za kuperform national team, na pia anapanda rank kwenye professional players kwenye soko la wachezaji.
Ndio. Na labda Sylvester, jambo ambalo lilijitokeza sasa mechi iliyopita, watu wengi walikuwa na doubt sana kwa Kim Poulsen kutumia junior players wengi kuliko seniors, wakasema labda uzoefu.
Ndio. Ya. Ya.
Hili bwana wote inakuwaje ile kuwatumia wachezaji ambao hawana uzoefu, damu changa kwenye, haiwezi kuleta madhara kidogo siku leo?
Ukiangalia wachezaji ambao walianza mechi iliyopita, age rate yao ilikuwa ni miaka 25 point kama 9. Kwa unaona kwamba wengi walikuwa ni wachezaji ambao wana umri mdogo. Ni kitu kizuri sana. Poulsen amekuwa ni kocha ambaye anaenjoy zaidi kufundisha wachezaji ambao wana umri mdogo. Na mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu cause unaangalia kwamba squad ya Tanzania Taifa Stars hivi sasa tunaangalia kuna mashindano baadaye. Kama unaangalia wachezaji ambao ni wana umri mdogo lakini bado pia wanaweza kudeliver, waende tusiwapange. Kama kwa tazama kuna kina Dick Job walicheza vizuri sana, wakina Mzamiru age yao bado ndio hii ndio muda ambao inabidi wacheze wao. Nafikiri ni kitu kizuri sana na sisi pia inabidi tujivunie hilo.
Mimi nina swali kwenu kidogo. Tumekuwa tukiona timu nyingi zinapokwenda kucheza na timu ambazo zina mara nyingi wale tunaita key players, wamekuwa kuna ile kumkamia sana mchezaji. Je, unahisi kwa mfano leo Madagascar wakiingia na ile kwamba tunakwenda kwa ajili ya kumkaba Mbwana Samatta, wachezaji wengine labda Msuva, Simon, Faisal Salum, wao watapata faida gani kama endapo Madagascar wataingia na ile kwamba tunaenda kumkaba Samatta kwa kuwa huyu ndio key player kwenye hii timu? Ni kwa namna gani sisi kama Tanzania tutaweza kunufaika?
Na hiyo ndio faida ambayo Msuva anapata kwa timu ya Taifa Stars, kwa sababu anakutana timu nyingi sana waga zina mwanzo zaidi Samatta kuliko Fadhili na Msuva, mtu anaitwa Simon Msuva ambaye pia ana hatari sana. Imekuwa ikitubeba pia kwa kiasi fulani, kwa sababu kama una mchezaji ambaye ana kasi na watu wanamuona kama ni key player namba 2 uwanjani kama akiwepo Mbwana Samatta, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa inatupa impact. Kwa hiyo nafikiri hata Msuva anajua kwamba akiwepo Samatta uwanjani pia mimi kuna vitu na kwa favorite. Na ikawa pia anakuwa anasaulika fani hivi uwanjani. Kwa hiyo inampa option ya yeye kufanya vizuri.
Na mimi nitashangaa kama Madagascar ataingia nayo mentality ya kumwangalia key player, ukizingatia ulikuwepo nyumbani kwako ukapoteza, unakuja away, wewe ni kitu hiki kimoja tu, kupata results au kutoa sare.
Ndio. Kimoja.
Sidhani kama wataingia, wakiingia na mbinu ya kucheza na mchezaji mmoja wanaweza wakafa tena kwa Mkapa.
Kupitia app ya klabu ya Simba wametangaza klabu ambayo wao watakwenda kucheza nayo. Wao walisema watacheza na klabu kubwa barani Afrika baada ya watani wao kuleta Zanaco, wao wakasema Zanaco sio timu kubwa barani Afrika, wao wataleta timu kubwa barani Afrika, na tayari TP Mazembe kutoka kule DRC Congo wanakuja kucheza dhidi ya Simba katika Simba Day. Je, Hussein, unahisi kwamba ni kipimo sahihi kwa Simba katika siku yao hiyo ya Simba Day?
Of course ni kipimo sahihi kwa sababu Mazembe ni one of the giant kwa hapa Afrika. Ni timu ambayo ni competitive sana, lakini kwa current situation amekuwa hana performance nzuri. Ameachia wachezaji wengi ambao walikuwa ni top kwenye timu yake.
Top.
Wamekumbwa na crisis ya financially. Kipesa Mazembe imeyumba, wanaachia wachezaji wengi na pia wachezaji wanaochukua hawachukui ile quality kubwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo, japokuwa haishushi brand na ukubwa wa TP Mazembe.
Yeah.
Kuja kucheza Simba Day ni jambo kubwa, kwa sababu kuita timu kama Mazembe ambayo ina profile kubwa kwa Afrika ni jambo zito mno.
Kucheza nao, na kama ukiweza kuwakabili ni saini nzuri kwamba timu yako itaenda kuwa na performance nzuri kwa siku za usoni.
Bwana Nathan, unahisi TP Mazembe tunafahamu kwa miaka takriban 5 nyuma ilikuwa ni mojawapo ya timu kubwa barani Afrika.
Yeah, ni timu kubwa mpaka sasa hivi, ni timu kubwa.
Japo kwa sasa tunaona kuna kushuka kwa soka la Kongo, sijui au ni kwa TP Mazembe, lakini pia hata kwa soka la Kongo tunaweza tukasema ni kushuka.
Yeah.
Unahisi kuja kwa TP Mazembe katika Simba Day huenda kukaongeza thamani ya siku hiyo?
Thamani itaongezeka ukizingatia naye TP Mazembe ana maingizo mapya sana. Ni fursa ya mechi kuja kutesti wachezaji wake wapya waliosajili.
Ndio.
Na hii imekuwa rahisi kwa TP Mazembe kuja kwa sababu na ile positive partnership ambayo alikuwa nayo kuanzia Simba Super Cup waliwaalika wakaja.
Ya wali.
Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuweza kumvuta tu Mazembe. Kwa mashabiki watajitokeza kuona mashine zao mpya zikipiga pale kwa Mkapa. Maana Simba amecheza mechi mbili nadhani pre-season, lakini zote mashabiki hawajashuhudia, wameona vipande vipande tu.
Ya
Kwa nadhani ni fursa ya mashabiki wa Simba kuweza kushuhudia timu yao mpya na wachezaji mpya wakicheza pale kwa Mkapa.
Bwana Walter, huenda sasa TP Mazembe kikawa ndio kipimo sahihi sisi kwa sisi wanasoka kuweza kujua ni kweli Simba wachezaji waliosajiliwa kama wao wanavyosema kwamba tumeweza kupata replacement sahihi ya Chama na Miquissone. Je, unahisi kupitia TP Mazembe huenda tukawaona kweli ni vipimo sahihi vya replacement ya Chama na Miquissone, au tukaweza kuona ule ubora wa wachezaji wa Simba kupitia mechi dhidi ya TP Mazembe, au tusubirie kidogo?
Unamzungumzia TP ambaye ni bingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya barani Afrika. Ya
Unamzungumzia TP Mazembe ambaye pia ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Kongo, ambayo ligi kipindi cha karibuni imekuwa si bora. Unaona wachezaji wao wengi bora wamekuwa wanakuja kwenye ligi ya hapa.
ligi ya Bongo hii.
Imekuwa nakwambia imekuwa kama vile haina mzigo, haina pesa manake.
Ya.
Kwa hiyo wachezaji wamekimbilia huko ambao wao kule kwao wamekuwa ni key players wao. Ni mechi nzuri kwa sababu inakutana na timu ambayo imeweza kushiriki michuano ya kimataifa, na Simba wamesajili wengi kwa sababu shida yao wakafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji ambao timu wanacheza nayo pia imekuwa ikifanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo kwenye historical TP wako vizuri, lakini cha karibuni wamekuwa pia wamekuwa si bora kama walivyokuwa kipindi misimu mitatu miwili iliyopita au minne iliyopita, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu unajua TP ni TP tu, haijalishi kwamba ina kina nani, ina nani nani hivi sasa. TP inabaki kuwa TP, ni tayari ni klabu kubwa ishajijengea hivyo. Kwa hiyo Simba kucheza nao kwenye Simba Day ni kitu kikubwa sana. Japokuwa watu wengi wanahisi kama Al Ahly alikuwa rahisi, lakini nafikiri nzuri zaidi, lakini naona kwamba labda issue za COVID pia zimekuwa ni changamoto kwa timu za ligi kutoka mbali kuja hapa, na TP ni jitihada.
Ya kumekuwa na tetesi kwamba Al Ahly wao wameshindwa kuja ni kwa sababu ya wamaliza ligi, wanahitaji kuwapa wachezaji wao mapumziko mafupi kwa ajili ya kabla ya kurejea kwa ligi kuu na Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ugumu umekuja hapo.
Ndio. Lakini nafikiri pia hata TP pia nafikiri ni watu sahihi kutokana na vigezo ambavyo nimetoka kuvieleza hapa hivi karibuni.
Kabisa.
Lakini yote kwa yote tutayajua tarehe 19 mwezi wa 9, sio mbali, tutajua wapi kuna vuja, watoto wa mjini wanasema.
Yes.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri na ya tayari tiketi zinauzwa kwa mashabiki wa Simba, jezi zinauzwa na wote wameshaalikwa kwamba ni zima TV tukutane kwa Mkapa.
Wacha inyeshe.
Huu ni msemo ambao mashabiki wao wameutengeneza. Kuna msemo wa klabu kwamba one team one dream asubuhi tu, na kuna msemo ambao wao mashabiki wao wanasema kwamba zima TV tukutane kwa Mkapa.
One dream.
Kwa yote kwa yote tusubiri na kuona.
Na wanachosubiria upande wa pili tu watajaza kama sisi ndio.
Ya japo tayari kuna tetesi upande wa pili wao wanasema wao wana watu na maana waweza wakazima TV, wanaweza wakajaza kwa Mkapa na bado pia wakaangalia kupitia Azam TV. Kwa hiyo yote kwa yote ni mambo ya watani wa jadi. Swala lingine ambalo leo tunalo hapa ni tunaojua wote tunafahamu mwisho wa wiki hii hapa ile preliminary stage, yani hatua ya awali ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup zinakwenda kuanza, na tayari Tanzania tuna wawakilishi kutoka Zanzibar na Tanzania bara.
Nenda kwanza.
Na kuanzia Ijumaa na hisi biashara watakuwa dimbani, Yanga Jumapili, Azam bila shaka Jumamosi. Nathan, kwa haraka haraka tupitishe mechi ambazo zitakuwa kuanzia weekend hii hapa za Champions League na Confederation Cup hatua ya awali.
Yanga ataanza na Rivers United kutoka Nigeria hapo.
Ndio.
Mchezo utakuwa inasemekana ni saa 11, lakini kuna tetesi kwamba Rivers wamefika, lakini kuna picha na zagazaga kwenye mitandao kwamba Rivers wamefika, lakini inasemekana bado wale tu walikopo ni wale maagent ambao wanakuja kuangalia kama mchezo.
Saa 11 yani bado viongozi. Kwa vyovyote mpira wa kisasa sio swala baya kuja kumsoma mpinzani.
Sio maana nasema wale walikopo ni mascout wamekuja kuangalia tu performance ya timu mnachezaje.
Ya.
Sio jambo baya. Lakini Azam mwenyewe atakuwa anacheza na Hosdi
Ya Somalia kutoka mechi zote zilizochezwa Tanzania, ya bila shaka.
tarehe 11 Septemba. Na Azam amepata shavu, mechi zote anapiga hapa hapa Tanzania bara.
Tanzania wao wa Somalia wamekubali. Biashara nasafiri kwenda Djibouti bila shaka.
Na huu mtindo wa kupanga magrupu ukianzia nyumbani uwezo wako uko chini.
Mechi yake ya kwanza. Ndio.
Ndio ilivyo.
Ya, of course ndio ilivyo kikawaida, uwezo yani amepita kwa kubebwa sana.
Wanaanzia nyumbani uwezo wake uko chini. Kwa unaona Djibouti Wako chini, ni shavu la biashara. Ukiangalia soka ya Djibouti naona linishawishi, maana timu kutoka Djibouti Simba alipiga 11, Simba Queens wale.
Of course. Ni timu ambazo mara nyingi huwa zikikutana na timu za Tanzania zinafunga magoli mengi na ni wamekuwa mteremko sana.
Yeah. Simba Queens alipiga 11. Ukiangalia Algeria alimpiga Djibouti 8-0.
Yeah.
Kwa unaweza ukaangalia tu taswira na mwenendo wa soka ya Djibouti unavyoenenda na kitu ambacho biashara inakutana nacho.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa Biashara katika mwanzo anaweza kukutana na mseleleko fulani.
Sijajua maana inakuwa
Hussein,
Naam.
kwanza ni mashindano mageni kwa biashara, kizingatia wamepanda daraja sio muda mrefu sana, hawana ile uzoefu unless kwa usajili waliofanya labda
Yes.
bila shaka mimi naona kwa Azam na Biashara kwa hii hatua ya awali kama watapoteza watakuwa wametufedhehesha sana. Sidhani kama mpira wa Somalia na wa Tanzania au wa Djibouti na Tanzania kwamba Azam akitolewa au Biashara akitolewa itakuwa ni swala ambalo sisi hatutawaelewa kirahisi.
Biashara.
Lakini kwa Yanga ndio huenda tukasema ni mechi kubwa. Timu kutoka Nigeria, na unaambiwa ukishinda timu kutoka Nigeria maana yake umeshinda vitu vingi nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Rivers.
Sasa ndio kumekuwa na taarifa tayari kwamba kuna viongozi wa Rivers United toka wiki iliyopita wako Tanzania kwa ajili ya kuwasoma Yanga. Kwa haraka haraka Hussein, Nathan na Walter, tupitie kidogo kidogo.
Sio mbaya.
Yanga kuelekea mechi hii wao wanapaswa kujiandaa kwa namna gani kwa face Rivers United? Kwa kila mmoja kwa dakika moja moja tujaribu kupitia.
Mimi nafikiri kwa kujiandaa kwa namna gani, hilo tumwachie kocha Nabi, ndo anajua namna husika ya kujiandaa na mechi hiyo.
Ndio.
Lakini Yanga wanapitia wakati mgumu sana kwa sababu wamekaa pre-season kwa muda mfupi wakiwa na timu kamili takriban wiki moja kwa nchini Morocco, na maandalizi ya kambi pia hayakuwa suitable kwa wachezaji pamoja na mwalimu husika. Urudi Tanzania, kuna wachezaji ambao wameenda national team wa Tanzania na ambao pia sio wa Tanzania. Wachezaji waliobakia kambini, mwalimu anaendelea kuwa train, lakini hana ile full squad ambayo anaweza ka inject system nzima kujua timu itaflow kwa namna gani. Anachokifanya mwalimu ni kufundisha timu ambayo ikiwa iko half na wachezaji waliobakia kwa asilimia kubwa wengi wao hawataenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwenye mechi dhidi ya Rivers. Atakachokifanya mwalimu ni kwamba atakaokuja ataingiza system baadhi na wale wengine waweze kucheza. Hivyo atakuwa na machaguo mawili: nimweke huyu nilokuwa naye muda mrefu au nimweke huyu aliotoka national team. Bado mwalimu atakuwa yuko kwenye sintofahamu nani anafaa na nani hafai kwenye matumizi husika ya mechi hiyo. Nafikiri kocha Nabi ndio mtu pekee anatakiwa ajiangalie zaidi kuliko mtu yoyote kwenye klabu ya Yanga kuhusiana na mechi hiyo ya Rivers.
Nathan, mimi binafsi sijui ni mtazamo wangu au nimeota vibaya. Mimi naona kama huenda kocha Nabi akaingia na kikosi ambacho kwa nafasi kubwa amemaliza nacho msimu uliopita. Kwamba kwa sababu tayari timu yake baada ya kuwasajili tunajua baada ya wiki ya mwananchi wengi wakaenda timu za taifa. Kwa hiyo hajapata kile kitu ambacho anakihitaji. Sasa ana imani kuliko kwenda na watu ambao sijawajua vizuri hao hawajuani vizuri, labda acha niendelee kuwatumia hao ambao nimemaliza nao msimu uliopita. Kwa mfano katika central defense akaamua kwenda na Bakari Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Wewe kwako unaonaje? Huenda ikawa ni silaha sahihi kwa Nabi kutumia kikosi ambacho amemaliza nacho msimu uliopita?
No, kuna maingizo mapya ambayo yameonyesha hahitaji hata mambo mengi.
Ndio.
Kwa mfano ukimwangalia Shabani Jumaa ameingia na moja kwa moja akaenda kuonyesha kitu kwenye timu.
Ndio.
Ukimwangalia huyo Litombo ameingia ameonyesha kitu kwenye timu. Kwa nadhani bado japokuwa sidhani kama programu yake ya pre-season imefanikiwa sana, ukizingatia Morocco kule kulikuwa na mambo mara COVID, taarifa zikazukazuka nini, wakakaa kidogo amerudi.
Ya.
Kwa sidhani kama pre-season yake program imefanikiwa sana. Kuhusu kikosi, wachezaji, hata ile mechi ya Zanaco sio kwamba Yanga alicheza vibaya, basi tu wale Zanaco ni bora.
Ya. Alikutana na timu bora kwa lugha nyepesi.
Ukiangalia wenyewe wameshafanya mazoezi mara kibao.
Ya.
Kwa wanakuja kucheza mechi ya Yanga ilikuwa mechi ya 6 ya pre-season.
Walikuwa ya sita na mechi yao ya mwisho walikuwa wamefunga mtu 5-0.
Imagine. Afu unakuja kucheza na timu ambayo imesajili maigizo mengi mapya, wachezaji hawazoeana, wengine wameita timu za taifa, wamebaki na half squad, lazima uwe na matatizo mengi.
Ndio.
Kwa kwenye kikosi cha Mwalimu Nabi ni yeye mwenyewe tu apange kimbinu zaidi, ukizingatia tuko nyumbani, influence ya mashabiki na wachezaji wa Tanzania tunapenda hamasa sana timu zetu hizi. Kwenye hamasa kubwa matokeo yanapatikana sana.